Msanii mwanamama wa nyimbo za Injili Christina Shusho ameamua kuweka wazi sawa mara baada ya wengi kudai kwa nini amekuwa akishirikisha sana wasanii wa nyimbo za Bongo Flava. Christina Shusho siku ya tarehe 13 mwezi wa pili mwaka huu atakuwa na jambo lake pale Mlimani City. Mgeni rasmi atakuwa rais mstaafu wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Kikwete, na walioalikwa ndio ambao wanatakiwa kutokea siku hiyo. Sasa miongoni mwa waalikwa hao wa nyimbo za kidunia ikiwemo Lulu Diva, John Makini, Baba Levo, Malkia Karen na wengine wengi. Na nukuu kile ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, amesema kwamba katika vitu muhimu nilivyojifunza ni kuwa mtaji ni watu na watu ni mtaji. Nimejifunza kutokuwa na vikundi, nimejifunza kuwa Mungu ni wetu sote, nimejifunza kuwa kila mtu ana umuhimu wake katika dunia, hata ambao leo hatuoni kama ni wa muhimu, lakini kesho yake hauijui. Napata maswali kuwa mimi ni mtumishi, mwimbaji wa nyimbo za Injili, mbona nina marafiki wa kila aina? Jibu ni kwa sababu kila mmoja kwangu ni muhimu. Anaendelea kusema kwamba wasanii wawe wa Injili au secular ni ndugu zangu, tumekuwa pamoja kwenye mambo mbalimbali, hivyo nitashirikiana nao kama walivyoshirikiana na mimi. Natamani wengi wabadilike, wamtumikie Mungu, lakini ili iwe hivyo tunatakiwa kuwa karibu nao na si mbali kama ambavyo wengi tunafanya. Kanisa ninaloongoza Dreamers Center, tumesema ni kanisa la wote, yoyote anaweza kuja. Niwashukuru wote ambao wanaunga mkono kazi zangu na niseme tu Mungu awabariki sana. Hicho ndicho ambacho amekiandika Christina Shusho kwa muda mfupi sana tangu habari hii kuwa kwenye mitandao ya kijamii. Yes, una maoni gani kuhusiana na kile ambacho Christina Shusho anakiamini au ambacho amekiandika? Lakini pia una maoni gani kuhusiana na muziki wake? Dondosha komenti yako hapa tuambie. Mimi naitwa Kate the Air Personality, endelea kutufuatilia.